Michango yenu itasaidia kuboresha utoaji wa huduma za kitakwimu na kuimarisha mifumo ya ukusanyaji na utoaji wa takwimu rasmi hapa nchini.
Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, Shamata Shaame Khamis, amesema bado kuna umuhimu mkubwa wa kusimamia na kutekeleza takwimu zilizopo ili kutoa manufaa katika maeneo mbalimbali ikiwemo sekta ya kilimo. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya takwimu barani Afrika katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil Kikwajuni mjini Zanzibar, amesema kumekuwa na maeneo mengi ya kilimo ambayo bado hayajatumika ipasavyo katika uzalishaji wa bidhaa mbalimbali, hivyo takwimu hizo zitasaidia kuwapangia maeneo hayo ya kilimo kuzalisha vyakula vyenye lishe.
Tuna uwezo haya maeneo hayo hayo tuliokuwa nayo, kama tutalima kwa kisasa na kwa kutumia takwimu zilizokuwepo, tukafanya mlinganisho na tukawa na mkakati wa pamoja, tunaweza tukazalisha na tukahakikisha kwamba tunajitosheleza kwa chakula na hatimaye tukazalisha ziada zikaingia kwenye mzunguko wa biashara. Wawekezaji waliokuja wana nia ya kuhakikisha kwamba wanataka watusaidie uzalishaji, lakini takwimu hizi zitusaidie, zituelekeze kuweza kuelekeza ni wapi, ni vipi, ni kwa zao lipi tunaweza tukazalisha na tukaweza tukapata yale mahitaji tuliyokuwa nayo.
Waziri Shamata amesema takwimu barani Afrika zinalenga kutoa uelewa wa ukusanyaji wa takwimu sahihi kwa maendeleo. Ni vyema mifumo ya ukusanyaji ikawa bora ili kuleta tija kwa takwimu hizo na kuondosha migogoro kwa taasisi mbalimbali kisera.
Washiriki pamoja na ndugu viongozi. Aidha, ujumbe wa mwaka huu wa siku ya takwimu Afrika ni fursa kwa sekta ya kilimo inayoshughulika na masuala ya kilimo, lishe na usalama wa chakula ndani ya taifa letu. Hivyo kuona na kutathmini na ni kiwango kwa kiwango na kiwango gani watumiaji wa mifumo bora ya ukusanyaji wa takwimu katika kuhakikisha wanakuwa na takwimu katika nyanja tofauti za jamii husika.
Hata hivyo, amesema ili kupata takwimu sahihi ni lazima ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar kukaa na taasisi zote ikiwemo Wizara ya Kilimo kuweka mfumo imara wa kutambua wakulima na changamoto zao, kwani wizara ina mpango wa kutambua wakulima wote kupitia takwimu ili kurahisisha upatikanaji wa vifaa mbalimbali vya kilimo ikiwemo pembejeo.
Sina shaka juu ya ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kwamba kwa hatua hii ya mafanikio mengi yameanza kupatikana kupitia sensa na tafiti mbalimbali zinazoratibiwa na ofisi hii, ikiwa ndio yenye jukumu na dhamana ya kukusanya na kutoa taarifa au kutoa takwimu ama rasimu hapa nchini. Hivyo basi nichukue fursa hii kuwaomba wazalishaji wenzangu wa takwimu kwa taasisi mbalimbali kwa mstari wa mbele kuitumia mifumo hiyo iliyoboreshwa kwa uzalishaji wa takwimu sahihi zenye ubora ili kuimarisha kasi ya upangaji wa maendeleo na ukuaji wa maendeleo katika nchi yetu na jamii kwa ujumla.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa wizara hiyo Seif Shaban Mwinyi amesema sekta ya kilimo ni sekta muhimu kwa uchangiaji wa maendeleo ya taifa, ambapo imeweza kuchangia kwa 20% kwa ukuaji wa uchumi wa nchi.
Yetu Mheshimiwa, sekta ya kilimo kwa kweli ni sekta muhimu sana, na kwenye takwimu tumekuwa tunashirikiana na ofisi ya mtakwimu mkuu kila baada ya kipindi fulani kuandaa hizi sensa za kilimo, na ya mwisho ambayo imeandaliwa ni hii ya mwaka 2019 2020, na tumekuwa tunashirikiana kwa karibu sana na ofisi ya mtakwimu mkuu na wahisani wa maendeleo katika kuhakikisha sensa hii inafanyika kwa mafanikio.
Naye mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar Salum Kassim Ali amesema ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar imeboresha utoaji wa takwimu na kufanya tafiti mbalimbali ili kuhakikisha inapata takwimu zilizo bora.
Kwamba leo Afrika tunaazimisha siku ya takwimu Afrika.
Naamini kwamba nchi nyingine nazo zipo katika hatua hii ambayo leo sisi hapa tupo katika kuadhimisha siku hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha tunakwenda sambamba na ujumbe wa mwaka huu, Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali inaongeza juhudi siku hadi siku za kukusanya sensa, za kufanya sensa, tafiti mbalimbali kwa kutumia mifumo iliyoboreshwa kitaalamu na kiteknolojia kwa ukusanyaji wa taarifa, uchambuzi na kutoa takwimu zilizo bora.
Nao wadau kutoka katika taasisi na idara mbalimbali wakitoa maoni na taarifa kuhusu umuhimu wa takwimu nchini wamesema.
Idara yetu tunatumia sana data zinazotoka katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, lakini pia ukiachia mbali kutumia, bado tunakuta kuna changamoto nyingi sana kama mwenzangu alivyoelezea katika matumizi ya hizi takwimu.
Pamoja na kwamba tunatumia hizi takwimu za OCGS au takwimu za kitaifa, lakini bado kuna takwimu ambazo zinaonekana ambazo tuna mfumo wetu sisi wa Health Management Information System ya wizara ambao unatupa takwimu kama hizi ambazo tunakwenda kuangalia katika hospitali zaidi zile ambazo zinazozalisha. Ukiangalia hali haina utofauti sana. Sasa tunachokifanya, pamoja na kwamba hili tatizo linakuwa ni mzunguko, hususan la upungufu wa damu ni mzunguko, kwa sababu ukisema unaanzia kwa mtoto, ina maana huyu mtoto kama hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa, mtoto huyu huyu anaweza akawa mama bado ana tatizo lile la upungufu wa damu.
ZSDP, Zanzibar Agriculture Development Program, ZADEP, ile yote manake inatuongoza katika kupatikanaji wa takwimu. Lakini nenda kanikalie kwenye implementation. Naweza kusema kwamba ni financial ni tatizo, lakini sio financial tu. Angalia kwenye priority. Nafikiria kwamba bado watu hajavaa dhana ya priority ya takwimu husika, hawajaivaa dhana. Na ili dhana waivae, kwanza nenda kaangalie kwenye awareness, kwa sababu ili priority itolewe lazima awareness kwanza ifike, ndio priority itolewe kwenye sekta ya kilimo, katika uzalishaji wa takwimu za sekta ya kilimo.
Wakulima wamesema sababu kubwa zinazowakwaza katika shughuli zao ni mabadiliko ya tabia nchi, ni gharama kubwa za pembejeo, gharama kubwa ya ardhi. Lakini ikitumika hizo takwimu as it is, zinaweza zikatoa misleading information. Kwa sababu gani? Kwa sababu inawezekana kuwa ni kilimo ndio chanzo cha mabadiliko ya tabia nchi.
Siku ya takwimu barani Afrika huadhimishwa kila ifikapo Novemba 18, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu kuimarisha mifumo ya uzalishaji na matumizi ya takwimu. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.